Mwanamke ni pambo. Mwanamke ni pambo la ndani, ikimaanisha chumbani, ni pambo la mume wake. Usisahau kusubscribe na kukomenti. Msimuliaji ni Martinstanlaus. Subscribe pia ukomenti. Nasema ya kwamba mwanamke ni pambo, ikimaanisha ya kwamba ni pambo ndani ya nyumba, na hili pambo linafaa kubembelezwa na kutunzwa. Mungu aliona sio vyema Adamu aishi peke yake, akampatia msaidizi, mtu wa kumfariji, mtu wa kumtia moyo, lakini sio kwamba ni mtu wa kumuumiza moyo. Namaanisha wanaume wengi huwa wanapiga wake zao mpaka wanaharibu sura zao, wanawang'oa meno, wanawafanya walemavu. Halafu mwisho wa yote wanaacha kuwapenda wake wa ndani, wanatamani wanawake wa nje, ikimaanisha ya kwamba tayari wameshawachakaza wake zao, wanatamani tena vya nje. Mwanamke anafaa kutunzwa, mwanamke anafaa kulelewa, lakini saa nyingine wanawake husababisha wao wenyewe kupigwa kwa sababu ya jeuri yao au kwa sababu ya kutokutii masharti ya mume wake. Hata maandiko matakatifu yanasema, enyi wake watiini waume zenu, na nyie wanaume wapendeni wake zenu. Inamaanisha kama wanavyoipenda miili yao ndivyo wanavyotakiwa kuwapenda wake zao. Tazama mwili wako ukiuchubua ama ukikata mkono wako, je, maumivu unayoyapata unayasikiaje? Jionee ya kwamba ukimuumiza mwenzio anapata maumivu makubwa kupitiliza. Jione ya kwamba ni wewe uliyepata hayo maumivu. Kuna wanaume wengine ni walevi, hawajali wake zao, wakirudi wamelewa, ni mateke, ni ngumi. Halafu kesho yake huyu mwanamke unategemea akupikie, akufulie nguo, atunze watoto. Subscribe na ucomment.